Tunawasha. Tunawasha Baraza Media TV.
Warembo wana complain sana, wadada wa community ya Waswahili wana complain sana, nyie wakaka wa community ya Waswahili mko mnawaacha mnaenda tafuta mabinti hususan rangi nyeupe, mnashobokea rangi nyeupe,
No, no, sio kweli.
sio kweli?
Na unajua kwa nini tuna nani? Kwa sababu wanawake wa Kiswahili.
Na wanasema nyi wa jamaa, nyi mabro mko mnawacheat sana.
No, sio kama tunawachiti. Si wanajua sisi wanaume ni watu ambao wana nani? Wana tamaa. Lakini unaweza ukapenda mwanamke mmoja. Lakini ukaona mwanamke kabisa anapita, sema ah, mwanamke mzuri. Lakini ukawa na mwanamke mmoja ambaye mfanya nini? Unampenda tu.
Yeah.
Unasikia?
Lakini haimaanishi ucheat.
Sasa no, humaanishi una cheat. Hapana.
Na kati ya mabinti wa community yetu ya Waswahili na mabro nyinyi wa community ya Waswahili, nani wanachiti zaidi kuliko wengine?
Kwa binti.
Mabinti, mbona useme nyinyi wa bro?
No, bro, sidhani kama wanachiti.
Kweli?
Yani kweli.
Watazamaji wa Baraza Media TV, tuko ndani ya nyumba za Baraza Media TV, ukipenda ite studio za Baraza Media TV, na tuko na huyu kijana ambaye mnamuona hapa. Habari yako bwana?
Ah, safi tu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kiuharaka haraka unaitwa nani? Majina yako ni nani? Watu wanakuita nani?
Oh, jina langu wanaita J, lakini jina langu kabisa, jina kabisa ambao mamangu aliniita wanaita Claude.
Waambie wale watu jina yako, wewe unaitwa nani sasa? Pana kuniambia mie bwana Jay.
Au J. Jina langu wanaita J. Jina ambao mamangu aliniita wanaita Claude.
Okay. Bwana Jay, Jay ni mtu wa aina gani? Jay ni mkali, ni mpole, ni mwenye kusirika haraka, ni mwenye kucheka, ni mwenye kupenda watu. Jay ni mtu wa aina gani?
J ni mtu ambaye kabisa ni mpole, ambaye kabisa anapenda watu, mtu ambaye anapenda kucheka na watu, na ni mtu ambaye kabisa anapenda watu.
Aha. Okay. Eske Jay ni mtu mwenye anapenda warembo ama Jay ni mtu mwenye iko sawa?
No, J ni mtu ambaye anapenda kila mtu.
Watu wote, kila mtu.
Anapenda kila mtu.
Okay, sawa. Jay ni mtu mwenye anahusika na nini kwa maisha yake ya kawaida?
Ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi na ni mtu ambaye kabisa na anashukia na vitu vya modo.
Oh, do wewe unafanya mambo ya modo.
Anafanya mambo ya modo.
Do ndio maana nimeona uko smart, unavaa vizuri.
Asante sana.
Jay ni mtu mwenye anapenda Jay wewe ni modo.
Ndio.
Yaani wewe unavalisha watu, unapendezesha watu. Yaani unavalisha watu wa kuma harusi, kuma fete, kuma anniversary, unavalisha wapi?
Mimi naweza nikavalisha mtu yoyote ule.
Kama wenye unataka kufanya video clip pia unawavalisha.
Video clip naweza nikamvalisha kwenye harusi, naweza nikafanya hivyo.
Aha.
Mtu yoyote ule tu, hata na msanii naweza nikamfanya, naweza nikamvalisha.
Okay.
Ndio.
Ndio naona unapendeza kabisa, unavaa kama mtu mwenye kufanya mambo ya modo.
Ya, asante sana.
Unavaa kama star umoja tu hivi.
No, ndo kazi yangu.
Ndio kazi yako.
Ah, ndio.
Okay. Okay. Mara nyingi nimeona watu wenye kufanya modo mnatembelea magari mazuri, mnaishi maisha ya bien. Eske ni kazi yenu tu ndio huwa inawalipa, mnavaa vizuri, mnapendeza? Hii kazi yenu ya model ndio huwa inawalipa ama ni mna kazi zingine mnakuwa mnafanya?
No, nisiwe mwongo, hii kazi ya modo naweza nikasema kabisa inalipa, na kuna kazi ambazo kabisa tunazifanya, sio kazi ya modo tu ndio inaweza kukulipa. Siwezi nikawa mwongo. Kuna kazi zingine ambazo tunazifanya.
Okay.
Ndio.
Na zile gari huwa mnatembelea ni makampuni huwa inawapatia mnafanya mapublicity ama ni nyinyi tu ni mnapenda kutembelea kuwa mnaishi maisha ya raha raha vile?
No, sio kwamba naweza nikasema ni kampuni, ni kazi ambayo kabisa tunafanya, tunasema okay.
Ni kazi ambayo inahitaji kuwa uko proper, uko na kitu kizuri kizuri, unapendeza.
Ndio.
Okay. Ni akina nani umeshawahi kuvalisha ambao watu wakisema ah, acha na mimi nimcontacte Jay ama Claude na mimi anivalishe?
Watu ambao kabisa nisho kuwavalisha ni Giste, nisho kumvalisha na Die, ya nisho kumvalisha na Die no, na Die Noir.
Justin, eh? Justin Kigangu.
Kuna watu maarufu, siwezi nikawataja majina, nisho kuwavalisha wote.
Okay. Oh, Dinoir nani Julien.
Ya.
Oh, c'est vrai?
Oh, nisho kumvalisha yeye mwenyewe.
Wow. Na pale wale watu wawili hakuna watu wengine wenye ni wengi tu unafanya nao.
Watu wengine, kuna watu maarufu. Unajua mtu ukimtaja mtu mmoja, kuna watu maarufu ukiwataja, kuna mtu yuko na mashabiki zake. Ukisema jina wanaweza sema bana, kwa nini alimvalisha huyu mtu huyu mwenyewe tu?
Yeah.
Unasikia? Lakini ukisema bana, nisha kuvalisha watu wote na sio ubaguzi, Kila mtu atasema bwana yuko poa.
Atasikia iko poa.
Lakini ukisema bwana nishamvalisha huyu, kimaliza why alimvalisha huyu, sio kitu kizuri.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mtu maarufu tunishamvalisha.
Mm. Sawa, kando na modo unafanya nini ingine wana Jay? Ndio kazi tu uko nayo, hakuna kazi ingine unafanya ama hakuna project ingine unapangilia kuifanya hivi karibuni?
Project ambayo napangilia ni movie.
Movie?
Ndio. Kwa sababu mimi naona kabisa movie tu ya napenda kufanya movie kwa sababu before niko na movie ambayo nataka kutoa, movie ya mapenzi, na sasa hivi natafuta watu kabisa ambao naweza nikafanya nao kuongezea, kwa sababu nisha rekodi, nishafanya movie kipande, lakini kuna kitu ambacho nataka kufanya hii nimalizie malizie.
Okay. Movie yae. Mhm. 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 Mm.
Ndio maana natafuta kwanza watu ambao kabisa naweza nikafanya nao movie.
Yaani kama gisi kama nakuelewa unataka kuanzisha movie industry hapa Canada kwa lugha ya Kiswahili ama lugha gani?
Ah, ndio. No, kwa lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Na kuna movie umesha shoot already, kuna bakisha kipande kidogo malizie.
Ndio. Ndio. Ndio maana
Sasa unataka watu wa kuact kwa ile kipande imebaki ama unataka aje?
no, sio kipande tu nahitaji. Okay, kuna kipande ambacho sijamalizia.
Mm.
Lakini kama itapata watu
Mm. Mukue kwa mtengeneze kile kikundi cha movie industry ambacho kitadumu kwa muda mrefu.
kwa ya movie ya kitadumu muda mrefu.
Okay.
Kuna kipande ambacho niko hicho kipande niko na watu.
Mm.
Niko na watu yao.
Mm.
Lakini natafuta watu ambao naweza nikafanya, okay, hao watu naweza nikafanya nao kazi.
Mm. Mhm.
Unasikia? So hao watu nikifanya nao kazi naweza nikasema okay, hao watu ni watu ambao kabisa nitaendelesha, nitabaki nao forever.
Mtabaki nao forever, tabaki nao yeah.
Tutaenda kufanya kitu
Mhm. Mtaendelea kufanya kazi pamoja, si ati mnafanya leo mnaachana, kisha kesho unatafuta, unataka watu wenye watakuwa permanent, mnafanya project za movie mnaendelesha.
tunaachana. Ndio hivyo.
Okay. Na kwa ile kipande cha movie ambacho umesha shoot, kuna watu wengine ambao uko nao tayari kwa group ingine ambao mlikuwa mmesha shoot na wao?
Ya niko nao, nisha shoot nao, lakini kwa sababu kuna kitu naweza nikasema, kwa sababu hizi nchi bro, tunaweza kusema hivi, kuna watu ambao walikuja na vipaji, lakini vipaji walipofika hapa wakaachana navyo, wakasema bana, hizi nchi ni nchi ambazo wanaongea tu lugha zao, Kifaransa, Kiingereza, lakini leo naona bro, sio fresh.
Mm. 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 Mhm. Yeah. Yeah.
Mimi sio kwamba nina miaka mingi sana, hapana, na miaka midogo, lakini naona kabisa kuna watu ambao walikuja huku wana vipaji, lakini vipaji vyao tu vinaishia tu vimelala tu.
Mm. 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 Vimelala. Mm.
Ndio maana napenda kufanya hivi, watu kabisa ambao wako na vipaji waweze kunitafuta, tuweze kufanya kitu, tuweze kufanya kitu ambacho kabisa kinaonekana, niweze kuamsha vipaji ambavyo vimelala.
Mm. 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 Na watu wenye unatafuta mkuwe na wao, watu ambao unataka wakuje mzungumze muendeleshe hii movie industry hapa Canada. Unataka zaidi wavulana, nikizungumza wavulana ni unataka wa garçon, wa jeune garçon ama unataka wa jeune fille?
Wanaume. Na mimi nahitaji wavulana, nahitaji wavulana, wanawake, kila aina.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sio kwamba wavulana ndio wana kipaji tu au kama wanawake ndio wana kipaji tu.
Mm.
Nahitaji kila aina yote yote.
Okay. Nilifikiri unahitaji wavulana tu, nilitaka kuambia yani wavulana tu nahitaji, kuna mambo ingine kando na movie unamaanisha?
Hapana, hapana. No, sio wavulana tu.
Ndio. Yani unahitaji watu wote, vijana wavulana na vijana wasichana.
Ah, ndio.
Okay. Na kando na ile movie project, mtakuwa mna shoot, no, ile movie industry movie mtakuwa mnashutia hapa Quebec tu, Ottawa, Toronto ama mtakuwa mnashutia wapi?
No, kwa sababu kuna movie ambayo no, ni movie ambayo tunashutia hapa.
Mhm.
Tutaenda hata na Afrika na Tanzania tutafika hata na Nigeria, kwa sababu kuna wasanii ambao kabisa wana majina kabisa wanaishi Tanzania, nishaongea nao wote kabisa watakwemo.
Mm. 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 Mhm. Okay.
Ndio.
Oh, yani mtakuwa mnashuti hapa Canada, mnaenda hata Afrika pia, Tanzania na Nigeria.
Ndio. Ndio.
Wow, project yako ni kubwa bwana Jay.
Ya, ni kubwa sana.
Inahitaji sasa uweke pesa ya kutosha
Na unajua ni nguvu na ni pesa na ni bidii.
na vision pia kwa na aha, yes.
Na ni bidii. Na kuwa na watu kabisa ambao wako strong.
Wako strong na wenyewe wako na idea kama yako.
Na ndio.
Lakini pia inahitaji budget ya mkubwa, pesa ya mrefu.
Ya, ni kweli. Ya.
Yaani kusafiri na mandege kutoka hapa kwenda Afrika kurudi.
Anaweza kufanya, unajua mtu akisema bana tunapenda kufanyia kazi Tanzania na Nigeria,
Mhm. Mhm.
ni mpaka kabisa ushajipanga.
Mhm.
Kwa sababu kwanza sio nikasema mimi ni mtu ambaye sio nizaliwa Tanzania, lakini sio Tanzania ndio wanaongea Kiswahili.
Okay. Oh, umezaliwa Tanzania we?
Nizaliwa Tanzania.
Okay.
Lakini sio kwamba Tanzania ndio wanaongea Kiswahili.
Mm.
Kenya wanaongea Kiswahili, Burundi wanaongea Kiswahili.
Mhm. Mhm. Kongo wanaongea Kiswahili, Uganda wanaongea Kiswahili, Rwanda wanaongea Kiswahili.
Na hata na Kongo wanaongea Kiswahili. Rwanda si ndio?
Yes, Rwanda wanaongea Kiswahili, Southern Sudan wanaongea Kiswahili, Somalia wanaongea Kiswahili, Msumbiji wanaongea no, Kiswahili imeenda mbali bwana.
Okay. Okay, najua lakini hata na nchi za huku kuna baadhi ambao wanaongea Kiswahili.
Mm. Mm. Ye, kuna baadhi ya wazungu wanaongea.
Hata na wazungu wanaongea Kiswahili.
Yes. Si, niliwahi kusikia jamaa mmoja aliniambia kama walikuwa wanamteta mzungu mmoja mobisi, motobisi, kumbe ule mzungu anajua Kiswahili.
Okay. Mhm.
Wakati wanafika wanataka kushuka, ule mzungu akawaongelesha kwa Kiswahili.
Mhm.
Wakasikia haya sana. So kumbe hata sisi ambao tunaongea lugha ya Kiswahili kuna tujua kama wazungu pia wanajifunza hizi lugha zetu
Yeah, ni kweli. Na ndio maana nataka kuanzisha nani movies za Kiswahili nchini Canada.
huku Canada. Mm. Sasa Bwana Jay, kwa kijana ambaye angetamani kuishi maisha ambayo unaishi, kuvaa vizuri, kupendeza kama unaonekana ni superstar kabisa, nini unaweza ukamshauri?
Chenza nikamshauri, naweza kumwambia bana kuishi kama mimi,
Mm. Avae vizuri kama apendeze kama wewe, ya atembelee gari nzuri kama wewe, avae miwani kama hiyo yako umevaa kama ya Fally Ipupa.
avae vizuri kama mimi, asikate tamaa bro, kwa sababu kama mimi asikate tamaa, kwa sababu asikate tamaa.
Eh.
Chenza nikamwambia asikate, yani asikate tamaa, aendelee
Mm. Kufanyia kazi ndoto yake.
kufanya kazi kama okay, some anaweza kusema kwa mfano anataka kuwa mtu kama huyu, asikate tamaa bana, aendelee kufuatilia huyo mtu.
Mm. Mm. Mm.
Example, nisiwe mwongo, mtu ambaye namfuatilia bro, namfuatilia nani, Flaviana Matata.
Mm.
Kuna mwanamke mmoja hivi ni model mkubwa, namfuatilia sana na anaishi Tanzania, lakini anaishi Tanzania, alizaliwa Tanzania, lakini anaishi nani Marekani.
Mm. Ni wa nchi gani? Okay. Mm.
Huyo mtu bro, sio mwongo, Flaviana Matata.
Mm. Anaitwa Flavian Matata.
Yeah, sijui kama unafahamu kweli.
Ya, nimeshawahi msikia. Mm.
Huyo dada bro, sio mwongo, ilikuwa mwaka 2010 bana, kuna alisha kule picha yangu.
Mm. Na inaonekana unampendaga ule dada we.
No, huyo dada nampenda sana. Alilike picha yangu bro.
I like picha yako.
Yeah.
C'est vrai?
Yeah, ni sio mwongo, 2018. Na sasa hivi bado namfuatilia sana.
Okay.
Huyo dada ni mtu ambaye kabisa anapenda kusaidia watu ambao hawajiwezi.
Mm.
Anasaidia watoto ambao wanasoma, anawapatia misaada, anawapatia sijui vitu vya nani vya sijui kama ni madaftari vya kuwasaidia shuleni.
Mm. Mm. Takuwasaidia shuleni. Ye.
Na mimi nahitaji kuwa kama yeye, nisiwe mwongo.
Mhm. Mm.
Huyo dada namfuatia mpaka sasa hivi.
Okay.
Napenda kuwa kama yeye.
Yani umejituma kwa mambo ya modo kulingana na ule dada ambaye unafuatilia.
Ya kulingana na ule dada.
Sasa mimi nikuuliza kijana mwingine ambaye angetamani kuwa na maisha mazuri kama yako, avae vizuri kama wewe, kitu unapendeza, kiatu kizuri, suruali nzuri, umevaa tu vizuri, black and white umepigilia. Sasa nini unaweza shauri yako inaweza kuwa ni kwa ule kijana?
Shauri yangu naweza nikasema ajikaze tu, kwa sababu hivi vitu bro vinahitaji pesa.
Mm. Mm. Mhm.
Nisiwe mwongo.
Mm. Yaani afanye kazi kwa bidii.
Yani kufanya kazi, kwa sababu yani ukisema uvae kama mimi ni mpaka uwe na pesa, alafu siangalie useme bana, ai hiki kitu bana nikiona nikikinunua kitanigharimu sana.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Wetu vaa tu, nunua, furahi, vaa, pendezesha mwili wako.
Vaa tu ununua, ufurahi, upendezeshe mwili wako. Mm.
Hivyo tu. Hivi vitu sijui kama ni modo vina pesa kuliko ule mtu ambaye atafanya bana mimi ni msanii.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, kwa sababu msanii unaweza kurekodi nyimbo leo, lakini modo bro, unaweza kusema bana leo nitaposti picha hii na kesho napenda nibadilishe muonekano, na huo muonekano itabidi unani, itabidi utumie pesa.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Modo ni kitu ambacho kinagharimu pesa kuliko msanii. Kisha ukiona.
Mm. Lakini kuna watu wengine wanasema ati nyinyi watu ambao mnafanya modo mnapendewa sana na warembo. Eske hiyo ni kweli? Mnafuatiliwa sana na warembo kwenye maakaunti zenu na mnapendewa sana na warembo?
Yeah, na siwezi nikakataa nisiwe mwongo. Kikweli. Kwa sababu kuna warembo bro.
Eh,
Nakuja hata Ijumaa sema bana, Claude wewe ni handsome, no. Yo, no, nasema ukweli. No, warembo sio warembo, hata na wamama bro.
Yeah.
Waisha kuwa na watoto na
Si kupendeza pendeza yenu unajipata uko smart kila saa.
naweza nikasema ni ya naweza nikasema ni hivyo.
Uko na gari iko poa, unaposti kila saa.
Lakini bro, kuna kupost sio kawaida yangu, siwezi nikapost maisha yangu. Lakini kwa mtu ambao anasema bana, huyu jamaa yuko fresh anavaa vizuri. Kuna mwana mmoja ambaye aliwaza bana Claude, mimi naitwa hivi na hivi, natokea nchi fulani, anaona uko hivi, nimependa jinsi ulivyo, napenda jinsi unavyovaa, so eski uko na mtu? Unasikia? Sasa mtu akiniambia uko na mtu, na naweza nikamjibu hivi,
Ndiyo ama hapana?
hiyo jibu ndio au hapana. Naweza nikasema ndio, so naweza nikasema ndio
Inaonekana nyi watu nyi wa modo mnakuwaga mko na watu wengi, mko na warembo wengi.
kwa sababu bro, naweza nikasema tuko na watu wengi, lakini
Kuna ule mmoja umechoose.
na ule mtu mmoja tu inakuwa ni tatizo kwa sababu hatuja nani, hatujakuwa na hatujaoa. Unaweza kuwa na mtu lakini uwe mwanamke akuzingua. Unaweza kwamba na mimi nakupenda, lakini wewe mwanamke asikuamini.
Jua naona uko na watu wengi wana chat chat kwa akaunti yako.
Oh ya una chat nao, lakini watu unakuwa nao karibu ili waendelee kufanya nini?
Yeah.
Kukufuatilia, waende kufuatia watu, waende kuletea watu wengine, waende kufuatilia.
Kukuletea market, kukuletea yeah. Oh. Ya, unamaanisha hii kazi yenu ya umodo inawatia matatizo nyinyi na wapenzi wenu eh?
Ya ndio.
Wakiona wale watu mashabiki wenu wakiwafuatilia kwenye mitandao, wapenzi wenu wanafikiria kwamba kuna mnafanya mpango wa kando eh?
Ya ni kweli. Ni kweli, ni kitu ambacho najutia. Ndio maana sometimes mi hata mpenzi wangu bro huwa namwambia hii kazi ni kazi ngumu sana. Ukiona kama tunachat nao sio inamaanisha kama napenda naye, natoka naye, hapana.
Natoka na yeye uye.
Ni kazi tu. Hii kazi ukitaka kuwa na mimi vumilia. Hii kazi ni kazi ngumu sana.
Ni kama kazi ya wanamuziki.
Ya ni kweli. Wanaweza bana, mwanamke anaweza akakuandikia napenda jinsi ulivyo. Alafu sasa mpenzi wake ona napenda jinsi ulivyo, atakuwa na hivyo.
Yeah.
Huja wewe unatoka naye unasema no no no.
Yeah.
Hapana.
Sawa Bwana Claude, tunakaribia fika mwisho wa interview yetu Bwana Jay. Na nini nataka uzungumze kitu chako cha mwisho ambacho kitaaga mashabiki wetu. Tutegemee kuona Jay kwa miaka miwili mitatu iko kule mbele wapi? Tutegemee kuona Jay iko mlevel gani kwa miaka miwili mitatu?
Naweza nikasema watu waende kunifuatilia tu, waende kuniona, lakini kitu ambacho naweza nikasema waseme Jay ni mtu ambaye anapenda kuinua vipaji kwa sababu watu vipaji vya watu wenye wako hapa nani Canada. Hata ukiwa Etazini unaweza ukanitafuta tu nikampatia mawazo, au kama yuko na uwezo wa kuja huku anaweza kaja akanitafuta. Mi sio mtu ambaye kabisa nina miaka mingi hivyo, ni mtu nina miaka midogo, lakini napenda kuinua vipaji vya watu, kwa sababu kuna watu ambao walitoka Afrika wakaja huku wakakuta kabisa watu ambao wenye amekutana nao huku hawaongei lugha moja, unasikia, wakakata tamaa. Lakini mimi niko hapa kwa kuwasaidia na kuwainua, kuwasupport, unasikia.
Kuwainua, kusapoti zile vipaji zao. Okay.
Naweza nikasema wanitafute kwa jina la Ajab, kwa sababu Instagram natumia Ajab, lakini mimi situmie Facebook.
Kwenye Instagram. Okay. Na mtu ambaye anaishi Ottawa ama Toronto ama Edmonton hapa Canada, kwa province yote hapa Canada ama Marekani pia, mtu mwenye anahitaji service yako anaweza akakupata aje? Na unakuwa unajideplace unaenda mwa zile ma different province ama unakuwa unafanyia kazi yako hapa Montreal tu na Quebec en general?
Na huwa nafanyia kazi sehemu zote zile.
Okay.
Montreal, Ottawa na Tanzania pia.
Mhm. Na Toronto na Tanzania?
Na Tanzania pia huwa nafanya kazi kule kwa sababu kuna watu ambao kabisa nafanya nao kazi kule.
Ah, wewe uko hapa lakini uko na watu ambao unafanya nao kazi kule.
Kuna wasanii.
Okay.
Ah, ndio.
Donc umefungua kituo kingine kule.
Na Tanzania kuna watu ambao nafanya nao kule na wanasupport.
Okay.
Ah, ndio, lakini siwezi nikawataja majina.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Basi kuna masherehe, si ni watu tunakuwa tunaalikwa na sisi pia kwenda kushuti masherehe mbalimbali. Kukikuwa kunapatikana watu kutakuwa tuna kudirect.
Wewe.
Na pia tuko na wasanii ambao hivi karibuni wanaanza kushuti ma video clip kwa maison de production yetu ya VL Production, na nafikiri watakuhitaji uje wavalishe wapendeze kama gisi umependeza.
Na mimi haina shida.
Ndiyo.
Kama kabisa wanahitaji wanaweza kunitafuta.
Mhm.
Na mi bro nisiwe mwongo, sipendi kunani, sipendi watu wajue namba yangu ya simu.
Mhm.
Lakini sasa hivi naweza nikaitoa kabisa namba yangu.
Okay. Sawa. Namba yako?
Kama mtu kabisa anataka kunitafuta anaweza akanitafuta kwa namba hii.
Mm. Mhm. Izungumze hata kwa Kifaransa. Ndio naelewa.
Kwa sababu nishazoea mimi Kifaransa au kwa Kiswahili. 4 4 3 8 no
Ehe. Unaanza changa Kifaransa na Kiingereza.
4 3 8 8 6 6 6 7 4 6.
Ehe. Ehe. Sawa, tutaiandika tu hapo chini kwa msa watu ambao wanahitaji namba yako tutaiandika hapo chini, wataipata hapo.
Kwa Kiswahili. Okay. No, acha naweza nikajaribu hata kwa Kiswahili.
No, unaweza jaribu, sio vibaya, lakini utaandika tu pale ni sawa.
Ah, okay, poa.
Sawa, bon, salamu zako kwa watu wa marafiki zako watatu ambao nawapenda sana na ambao watakaona video hii, nataka ujua kama ulipita ndani ya studio za Baraza Media TV hapa.
Kwa salamu zangu naweza nikamwambia kuna jamaa mmoja anaitwa Benjamin.
Mwambie Benjamin.
Anaitwa Benjamin, anaishi nani? Kuna sehemu wanaongea Kiingereza, anaishi hapa hapa Canada.
Okay.
Anaigiza igiza na yeye anaigiza igiza, ni mtu ambaye kabisa ananiambia Claude, kama unapenda kuigiza, yeye anaishi Canada, lakini ni sehemu ambayo anaongea Kiingereza.
Ah. Benjamin anaishi hapa Canada. Okay. Wanaongea Kiingereza.
Ya ndio.
Maybe ni Toronto ama Saskatchewan ama Edmonton.
No, no. Kuna sehemu zingine kama
Okay. Ja, mtumie tu salamu bwana Benjamin, msalimie.
naweza nikamwambia hivi aendelee
Unaambia nani?
Benjamin, aendelee kukazana na kwa Benjamin aendelee kukazana na mimi niko na mimi namsupport.
Okay. Yaani salamu zako za kwanza zinaendea Benjamin. Mhm. Mhm.
Na mimi niko karibu naye kikweli, na jamaa huyo ni wasiliana naye leo akaniambia bana, kama kabisa unaona kabisa unaweza kuinua vipaji vya watu ambao wanahitaji kufanya movie, ni kitu kizuri na mimi nitakusupport.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na kusema tu na sasa hivi naweza nikaongea naye japokuwa kama sina nani.
Mhm. No, haina tatizo. Salamu zako za pili ni kwa nani?
Na salamu zangu za pili ni kwa watu ambao wanasupport, kwa marafiki zangu ambao kabisa niko nao mpaka mwaka 2017, ambao kabisa marafiki ambao nasema marafiki zangu ni watu ambao wanifollow Instagram, wote nawasalimia wote.
Mhm. Mhm. Mm. Salamu zako za tatu na ndio mwisho hapo.
Salamu za tatu nashukuru sana kwa
Ukikosa kusalimia mpenzi mrembo wako, mtakosana nafikiri.
huyo, siwezi nikamsahau japokuwa anaongea Kifaransa.
Eh, anaongea Kifaransa eh. Ah, wewe umetorokea kwa Wafaransa, si Mswahili mwenzako. Na vijana wa community wa Waswahili wako na complain sana, nyi vijana wa Waswahili mkifika Ulaya mnawaacha madada za community wa Waswahili, mnashobokea wazungu na mnashobokea community zingine. Je, ni kweli?
No, sio kweli bro.
Me sio kweli haya, na wewe umeshakuwa na mzungu na Mfaransa already na Mswahili iko pale.
No, niko na Mfaransa.
Ama unataka kuzungumza mapenzi haina mpaka?
No, sio ni hivyo.
Mm.
Ni kwa sababu oh, bro, Waswahili ni watu wako nani, wako complicated sana.
Eh.
Nisiwe mwongo.
Compliqué kama eh.
Ya wako complicated sana, yani wako wanazingua sana Waswahili.
Eh.
Unaweza ukapendana naye lakini no, wana tamaa.
Eh. Mhm. Napata iko na mtu mwingine. Okay. Warembo wana complain sana, wadada wa community ya Waswahili wana complain sana, nyi wakaka wa community ya Waswahili mko mnawaacha mnaenda tafuta mabinti hususan rangi nyeupe, mnashobokea rangi nyeupe,
No, no, sio kweli.
sio kweli?
Na unajua kwa nini tuna nani? Kwa sababu wanawake wa Kiswahili.
Na wanasema nyi wa jamaa, nyi mabro mko mnawacheat sana.
No, sio kama tunawachiti. Si wanajua sisi wanaume ni watu ambao wana nani?
Mm. Mm. Eh.
Wana tamaa.
Eh.
Lakini unaweza ukapenda mwanamke mmoja, Lakini ukaona mwanamke kabisa anapita, sema ah, mwanamke mzuri.
Mhm.
Lakini ukawa na mwanamke mmoja ambaye mfanya unampenda tu.
Yeah.
Unasikia?
Lakini haimaanishi uchiti.
Sasa no, humaanishi una cheat. Hapana.
Na kati ya mabinti wa community yetu ya Waswahili na mabro nyinyi wa community ya Waswahili, nani wanachiti zaidi kuliko wengine?
Kwa binti.
Mabinti, mbona useme nyinyi wa bro?
No, hapo sidhani kama una cheat.
Kweli?
Yani kweli.
Yaani salamu zako zina ya mwisho wa mtu wa tatu nenda kwa nani sasa?
Salamu zangu za mwisho zinaenda kwa mamangu.
Okay. Anaitwa nani mama?
Anaitwa Buchumi Rivera.
Ni mzima bado angali viva?
Mamangu yuko mzima, yuko hai na yupo, niko naye hapa.
Iko hai? Okay. Okay.
Niko naye hapa na najua kabisa kama yuko ananiangalia na naona unaweza kusema salamu za nne bro.
No, ya nne hapana. Mwisho ilikuwa ni hiyo ya salamu ya tatu.
Ah, okay, haina shida.
Najua unataka kusema watu wengine lakini juu ya muda tuna okay. Sawa Bwana Jay, tunafika mwisho wa interview yetu na karibu tena ndani ya studio zetu. Wakati mwingine tutakapokualika usisite kupita ndani ya studio zetu za Baraza Media TV. Tuko hapa na tunapokea watu wote. Basi na sisi tutakuwa baadhi ya makastoma wako.
Yani kweli.
Tukuite ukuje utuvalishe kwa ma video clip ambazo hivi karibuni zinataka kutoka. Kuna jamaa ambaye anapenda muvike kabisa kama vile unavyovalisha Justin na D Noir. Na hiyo okay umfanya naitwa Jedidia na DM Aeli ni wanamuziki. Kuna Moise Chombo pia, sijui kama unamfahamia, anafanya kama video ku Facebook hivi.
Ah, Mwezi Chuma namfahamu ma video ya clip ya kuchekesha.
Ye alikuwa ananiuliza wapi kwa anaweza pata mtu wa kuwa anamvalisha mambo kama na hiyo.
Ya namfahamu ile.
Jamaa naye, so tutakutafutia watu, tutakuweka contact na watu.
Okay, asante sana, nitashukuru.
Na karibu tena ndani ya studio zetu Bwana Jay. Asante sana. Karibu.
Asante.
Baraza Media TV tunakuletea habari mbalimbali za kukupasha na zenye kukuelimisha, ziwe za kimichezo na burudani. Usikose kufuatilia Baraza Media TV, sauti ya wote.